Kulopoka, kupeleka message. Unajua kuna kulopoka na kupeleka message. Yeah.
Baba Levo yeye anafanyaje kwani?
Yeye. Kwanza kabisa Baba Levo ni mmoja kati ya wasanii ambao kwanza wamechaguana wale wa Kigoma.
Unamuua sana hapo.
Baba Levo kwanza kwenye kuchagua jina alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wavivu sana.
Yeah.
Kaona mwanae anaitwa Levo, kasa mimi nijiite nani hapa? Baba Levo. Uvivu wa kufikiria kwenye kuchagua jina. Kwa hiyo yeye na Ndaro wote nitawanyosha ikitokea hiyo chochote kama mashindano au nini, tutaona tutafanyaje.
Ila uko tayari?
Wapi?
Muweke kwenye hiyo battle.
Nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari. Tukimaliza ya kuchekesha hapa hapo kwenye stage tuje kwenye kuzidisha, kwenye kuchekesha Kiingereza, kwenye kushuti pia content hapa hapa kwenye stage tutafute.
Uweke battle.
Watoto pia tushindane.
Bana Mwijaku na Baba Levo mnifanyie kazi ili.
Yeah.
Wewe uko tayari kwenye hili?
Mimi nipo tayari.
Kuna kama una di mbili huwezi kuelewa.
Hauwezi kuelewa.
Hapo hivi tunani hapo kweli? Kwa nini vitu vilikuwa vikienda sana hasa? Nimeona pia ukishikilia sana ile Katavi, umetataja sana ile mpaka kuna muda nakuwa inakuletea mpaka na niona pata la mind sana kwenye comment pale.
Watu wanasema, "Oh, Katavi imekufanya nini wewe?"
Kwa nini kuja ile?
Nilikuwa naitaja hivi vitu mimi sipangi. Yaani unatokea umetaja kwenye content hii, content ijayo ya tatu watu wameanza kucatch. Ukiwa D2 hauna D2 huwezi kuelewa. Kwa hiyo sasa pale kama watu washapenda na wewe unaanza kuendelea nayo yani. Na kutaja Katavi hivyo hivyo yani. Kutaja leo Katavi, mimi nilikuwa nataja mwanzoni kama mtu mshamba mshamba hivi. Uko ni Katavi nini wewe? Kwa hiyo baadaye watu wamezoea ndio inabidi nahitaji humu humu.
Watu nayo ile.
Yeah, yeah.
Kuna mchezaji mmoja hivi wa na sasa hivi yuko Arsenal sasa hivi jamani, zamani alikuwa Manchester City, Gabriel Jesus kama unamfahamu.
Jesus, yeah.
Anashangilia kimoja hivi kama anapiga simu hivi. Waga akifanya ila yeye anazungumza kwamba ana remind kwamba ex wake aliye kumzingua kwa sababu sina nini zile, unajua mambo ya mtonyo na nini.
Yeah.
Kwaga anaifanya ile kama kukumbukia hivi, kama kutuma salamu. Pengine ile kusema hadi mbili kwa upande wako wewe, na waga inakukumbusha moment hapo hapo, au sometimes una freestyle tu kama bana, hebu ngoje nani.
Okay, mwanzoni ilikuwa sio kama namna ya kukumbuka mambo ya advance. Mwanzoni tulikuwa na namna nyingi za kusemana. Kwa mfano mtu umeongea kitu hajaelewa. Sisi tunazinguana hapa, najua kingo zako za akili huwezi ukaelewa hichi kitu. Yaani kuna namna nyingi ila D2 ilikuwa moja wapo yani. Kwa hiyo sasa ilivyoenda tukasema tuende nayo hii. Ila tuna namna nyingi sana hivi. Na kuchanganya hiyo sijui umeiona, umeongea kitu mtu haelewi na kuchanganya. Yeah.
Au nafika mbali.
Yeah, au umefika mbali sana. Yeah.
Okay, sawa.
Vitu yeah.
Kuna mimi nikupe maua kweli, kutokana na vitu ambavyo umekuwa ukivianzisha, jamii inavipokea. Unajua kuanzisha kitu afu jamii ikakipokea ni kitu kingine pia hicho. Unaweza kuanzisha na kikafeli pia.
Yeah.
Wewe umekuwa vikienda sana. Na katika namna hiyo pia kuna makomedian ambao wapo siku hizo wanasema kwamba mimi ndo genius kwa kipindi hiki, mimi ni nani na hivi kwa kipindi hiki.
Yeah.
J Master ni miongoni mwa hao watu wanasema kwa sasa hivi yeye ndo genius, ndo comedian ambaye anapokea pesa ndefu kwa sasa hivi na nini.
Yeah.
Hiyo Master sasa hivi ndo king man kwa sasa hivi kwenye new generation hii, si ndio?
Hii tasnia kwa sasa bado haina king. Ila sisi ndo tunaelekea kwenye uking. Na uking unapimwa na nini? Unapimwa na potential ya kwanza kufanya kitu ndani ya nchi yako na kufanya kitu nje ya mipaka ya nchi yako. Na nadhani ukiangalia tu mwenyewe labda mimi naona na potential za kufanya hivyo. Kwa sababu pia nafanya, ukiangalia nafanya show za kawaida hizi vizuri kabisa. Nafanya show corporate vizuri kabisa. Nafanya matangazo yote ya kawaida na corporate vizuri kabisa. Nafanya show Kiingereza. Kwa hiyo maisha naweza kufanya show Tanzania, Dubai, Marekani, mbele huko vizuri kabisa.
International kabisa.
Na nimeanzia huko huko kabla ya Kiswahili. Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako tu unahisi nani anastahili kupewa hela nyingi?
Wanasema utapokea kutokana na urefu wa kamba yako. Au mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake.
Hapo urefu nani kamba yake ndefu hapo?
Hivi tumekubali kuna maana sasa hivi Master abadilishe hiyo kauli, si ndio?
Anaweza akabaki nayo, lakini wewe nakuuliza wewe sasa mtazamo wako. Nani ana kamba ndefu zaidi?
Hapo.
Tena umetumia neno zuri, mbuzi. Mbuzi ni GOAT. Goat.
Goti.
Nani kamba yake ndefu. Kwa hiyo ni swala tu la kufikiria. Issue ni thamani. Una provide ile thamani ya thamani ambayo unahisi unastahili kupewa milioni 10 au milioni 20 au 50 au bilioni. Yeah.
Unahisi ni vitu vingi anakuzidi sana.
Unahisi ni vitu vingi?
Anakuzidi. Yes or no?
Yaani kwanza kuniuliza tu hilo swali umenikosea sana.
Joel Master.
Yeah, umenikosea sana.
Kwa sababu si anazungumza, unajua hii ni ya kwenu hii. Yaani ningekuwa nimekutana na Diamond nikamuuliza eti Joel Master unamuweza au vipi? Ningekuwa kama namkosea Diamond, lakini wewe ni mtu ambaye unafanya naye hiyo kitu na amezungumza, ina maana amejitaja. Na wewe unafanya hii kitu.
Yaani kiufupi
Tuzo hizi ambazo zimekuja best comedian.
sistahili hata kujibu hilo swali.
Kivipi?
Ina maana kwamba nikilijibu nitaji dharau hata mwenyewe.
Kwa nini?
Sasa umeniuliza swali gani kwani?
Anakuzidi vitu vingi.
Sasa mimi ndo sitaki kulijibu hilo swala. Yaani hapo sawa sawa unamuuliza Lipuli. Wewe Yanga unamweza wewe? Sasa Lipuli ni nani utajua mwenyewe, Yanga ni nani utajua mwenyewe.
Hivi unahisi Master anapokea milioni 10 sasa hivi kwenye show na amesema hivyo sasa hivi ndo comedian pekee ambaye analipa pesa
Yeah. Umetumia neno zuri, amesema.
sasa hivi ndo comedian ambaye analipa pesa ndefu. Hivi tushafika hiyo level sasa hivi nayo?
Yeah, nadhani wakati mwafaka tuanze kupewa hela nyingi. Kwanza namsapoti, nampongeza kwa kuja na hiyo hapo na hayo maamuzi na kuprice hivyo, lakini mimi binafsi siwezi kujiprice kwenye 10. Nadhani na staili nyingi zaidi.
Nyingi.
Hii ni kutokana na nikiangalia impact yangu kwenye jamii, kwenye engo nyingi nyingi sana, imekuwa kubwa sana. Nadhani na staili zaidi ya hiyo.
Hivi Stanley, hebu aje manager hapa tumuulize. Unajua mambo ya mitonyo inabidi tuweke sawa haya. Unajua mambo ya hela haya. Lazima watu wafahamu bwana. Master, unaweza sasa hivi bwana, mtu wako bwana sasa hivi anafanya vizuri sana.
Yeah.
Na inabidi unyoshe tu maelezo bwana. Watu kama anamtafuta ieleweke.
Yeah.
Hivi kwanza Master sasa hivi ndo anasema yeye bwana msanii wako naye pia ni katika tumjumlishe na yeye kwa sababu ni ndo comedian na yeye.
Ndio. Yeah.
Joel Master sasa hivi ndo king wenu sasa hivi anapokea mtonyo mrefu. Hamuwezi kifupi.
Na Joel Master. Kwa upande wake anavyosema ni sawa. Ila ukikompare si sawa kwa Leonardo. Ukiona mtu anasema kwamba yeye anachukua milioni 10 na Leonardo yuko pembeni yake, basi jua kwamba Leonardo anachukua zaidi ya milioni 10. Sema tu msanii wangu sio mtu wa mdomo mdomo. Yeah, sio mtu wa shobi sana. Yeye ana
Na ananisemaga sana, jisifie. Ila mimi siwezi, hulka yangu sio ile, si mnaona vitu huko. Mimi namwambiaga watu wanaona, sio lazima.
Yeah, sure.
Au unafika mbali sana.
Haufiki.
Kweli sifiki.
Kwamba yeye anaamini sana action is better than words. Yeah, ko ukiona mtu anasema kwamba mimi nachukua milioni 20, milioni 10, unajua kwamba huyo anachukua mara mbili yake zaidi ya hela. Yeah.
Au 4.
Kwa ndo hivyo.
Hivi sasa hivi Leonardo sasa hivi ni katika wasanii hapa kwenye new generation sasa hivi. Katika comedian anaopata mtonyo mrefu kwenye show, endorsement, pesa anaoingiza kwa mwezi. Anakaa namba ngapi kwa sasa hivi?
Namba 1.
Pamoja?
Yani Leonardo wanasema kwamba ana kila sababu ya kuchukua hela nyingi kwenye kila engo. Kwanza ndo mchekeshaji ambaye anaweza kuongea Kiingereza frequently mwanzo mwisho kwenye show. Pili ni mwenye mchekeshaji ambaye anajua hesabu nyingi kwa namna moja au nyingine. Tatu ni mchekeshaji ambaye kwenye content zake hakupi tu ladha ya ucheshi, anakupa na message ndani yake. Nne ndo mchekeshaji ambaye anaongoza kuperform kwenye corporate events nyingi na kubwa hapa Tanzania. Na la mwisho ndio mchekeshaji sasa hivi namba 1 East Africa.
East Africa.
Nitajie wewe ambaye unahisi wewe mchekeshaji namba 1.
Kenya, Eric Omondi anasema ndo king wa East Africa. Nadhani ni Africa sana sasa.
Alikuwa.
Currently
Sasa hivi ni Ronaldo. Prime time ni Ronaldo sasa hivi.
Messi wa Bongo sasa hivi.
Hivyo yani hakuna mwingine.
Kama ni Ballon d'Or itakuwa inazo ngapi?
Kama 10 hivi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye unahisi labda Ronaldo atashindanishwa naye. Na kuna mmoja nasikia wanataka
Leonardo. Unahisi wapi watu watanani sana?
Ndaro ana ladha yake. Ila Ndaro kwangu mimi ni mwigizaji mzuri, sio comedian mzuri. Ila Leonardo anakupa both.
Uigizaji na comedy. Kwa mwenyewe utaangalia nani ataenda wapi na nani ataenda wapi.
Ngoja nitamuuliza. Tumalizie kwanza na hili hapa kabla tujanani. Sasa hivi nani John Master ametaja kiasi chake ambacho anachokitaka sasa hivi kwenye show milioni 10. Leonardo ni ngapi? Watu wanatazama sasa hivi hapa. Na wanawapata vipi?
Kwanza sisi tunauza value. Sisi kabla ya kuchukua pesa ya mtu tunaangalia kwanza hii pesa tunaichukua kwanza, huyu kama huyu itampeleka wapi? Yeah, tunaangalia kwanza demand ya watu, tunaangalia positive impact yake, tunaangalia audience ni akina nani. Elewa hapo eh? Then sasa hapo ndo tunachaji hela.
Oh.
Hela hatuwezi kuchukua chini ya milioni 12.
12.
Hatuwezi kuchukua chini ya hapo.
Kwa katika zile 10 tumeongezea 2.
Yeah, hatuwezi kuchukua chini ya hapo.
Kama
Yaani hapo ni kama labda mtu labda anafanya labda tuseme nini, labda tuseme mtu anamvalisha mchumba wake pete. Bwana njoo bwana Leonardo bwana ukae kama dakika 3 2. Basi tunambless na huyo kidogo familia yani. Yeah, tunambless.
Familia sana.
Okay, it's fine.
Bana Stanley, watu wanapata vipi sasa hasa kwa upande wako kama manager?
Namba zipo kwenye bio yangu, bio yake, kwenye email pia tumeziweka pale, na as long as kwamba mwaka huu pia tunaandaa special kubwa, yani kwamba mtu anaperform peke yake lisali moja.
Namba zipo? Oh. Ah. Kuna event na
Yeah, so kuna mtu alifanya special, ila sisi tutamfundisha jinsi ya kufanya special kwenye kila engo.
bana umemaliza yote.
Yeah, yani kwenye kila engo, kwanza promotion, production, sponsorship, audience, yani everything, marketing 360, tutafundisha jinsi special East Africa inafanyika kwa ukubwa.
Mimi nashukuru wakati wako.
Mimi nashukuru pia sana.
Asante.
Uwe unaendelea.
Bana, ngoja tulimalizie hili. Bana, jana hii vita nimeona imeanza jana. Si niite ni vita ama niite si ni utani ama niite ni ubishani ambao umeanzishwa sasa umefika mpaka bungeni. Sio jambo dogo hilo jue.
Yeah.
Unajua mimi sije, from my experience mimi sije kuona comedian wanaenda paka kubishaniwa kwenye viwanja vya bunge. Sehemu ambayo ni muhimili wa tena mihimili ya nini ile?
Wanchi.
Wa nchi kabisa yani.
Ipo mitatu.
Mitatu, si ndio hivyo?
Bunge, serikali kuu ile na nini?
Judiciary, si ndio?
Judicial.
Yeah.
Hapo vizuri, mambo ya sheria.
Tunanili. Yeye kwanza umeipokeaje kwanza ile?
Nimeipokea vizuri. Kwanza inaongeza thamani. Inaongeza thamani kwamba wameacha comedians wote. Wamesema hawa wawili nani yupo vizuri? Shanipata. Ehe. Na wameichukulia kwa ukubwa kwa sababu hawa wawili uliowataja Baba Levo na Mwijaku au kwenye marketing, kwenye kuforce mambo yaende yakubali kwa Tanzania hii kwa sasa, hao wapo vizuri sana.
Hapo vizuri.
Ehe, sasa hao kwa thamani yao wanapush vitu viwili vyenye thamani kwa wakati mmoja, ni jambo zuri sana.
Kwa wakati mmoja. Ni kweli Ndaro kwa sasa hivi hakuwezi? Kama zewe ambavyo Mwijaku anajaribu kukutetea lakini Baba Levo anakataa.
Ndio. Mimi waga sipendagi kujiongelea mimi. Mimi nakurudisha wewe hapo. Wewe unahisi ananiweza?
Tuachie mashabiki watujibu.
Yeah, labda tuachie wao.
Ila kwa kuangalia sasa kuelekea sasa hivi, vitu gani hasa ambavyo unaviona kwa sasa hivi huwa ni anifiki?
Yaani navyokutajia vyote, vyote navyokutajia, kuchekesha stand up Kiswahili, stand up Kiingereza.
Tujipakueni. Hawezi. Hakuwezi.
Labda tukienda kwenye corporate, mimi ujue mtu wa NMB mimi.
Hakuwezi.
Hapo umekaa na mtu wa National Microfinance Bank. Na kuchanganya balozi.
Balozi. Unakuja.
Ukija kwenye nini tena?
Endorsement na nini?
Endorsement zipo nyingi, yeye anazo pia. Hiyo nampa maua yake. Mimi si mkweli, anazo na mimi ninazo. Na nini kingine? Aise ni vingi. Usitaje namba, hesabu.
Hivi kwenye sababu Ndaro yukoje yule?
Yeye alikuwa mwalimu pia.
Ako mwalimu?
Ila mimi ndo najua hesabu, mwanafunzi.
Ah, yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku it's all fun and games. Tunafanya kazi, tasnia iende mbele, lakini ndo hivyo.
Una lipi la kumwambia Mwijaku kwa kile ambacho amechokifanya? Unajua ni mtu ambaye
Uzuri sasa Mwijaku ni msomi. Unajua wasomi tunatambuana. Mwijaku kakaka akasema yes, huyu kijana yupo vizuri. Msomi mwenzangu. Vitu fulani unajua usichekeshe tu, chekesha, peleka message kwa watu.
Sasa
Na watu pekee wenye guts za kupeleka message ni wasomi. Lazima uwe na usomi ndani yako.
wanasema mmechaguana ili mlopoke vizuri.
Hapana, sio kuropoka, kupeleka message. Unajua kuna kuropoka na kupeleka message. Yeah.
Baba Levo yeye anafanyaje bana?
Yeye. Kwanza kabisa Baba Levo ni mmoja kati ya wasanii ambao kwanza wamechaguana wale wa Kigoma.
Unamuua sana hapo.
Baba Levo kwanza kwenye kuchagua jina alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wavivu sana.
Yeah.
Kaona mwanae anaitwa Levo, kasa mimi nijiite nani hapa? Baba Levo. Uvivu wa kufikiria kwenye kuchagua jina. Kwa hiyo yeye na Ndaro wote nitawanyosha ikitokea hiyo chochote kama mashindano au nini, tutaona tutafanyaje.
Ila uko tayari?
Wapi?
Muweke kwenye hiyo battle.
Nipo tayari.
Uko tayari?
Nipo tayari. Tukimaliza ya kuchekesha hapa hapo kwenye stage tuje kwenye kuzidisha, kwenye kuchekesha Kiingereza, kwenye kushuti pia content hapa hapa kwenye stage tutafuta.
Weke battle.
Watoto pia tushindane.
Bana, Mwijaku na Baba Levo mlifanyia kazi hili.
Yeah.
Uko tayari kwenye hili?
Mimi nipo tayari. Yeah.
Tuzungumze na Mwijaku na Baba Levo kwenye walifanyia kazi.
Tunaomba mtafute namna ili tasnia ikue, tutengeneze kitu hapo.
Watu weke mtonyo.
Yeah, kabisa.
Okay, sawa. Tuliache hili hapa. Leonardo, tumalizie na hili la mwisho. Tumezungumza mengi sana.
Ndio.
Sasa hivi comedian imekuwa wide sana, imekuwa na uwanda mpana sana, nikasema hivyo.
Ni kweli.
Zamani comedian kama nilivyokuwa nazungumza mwanzo, pia ulizungumza kile kuchekesha ilikuwa lazima mtu aonekane kama like yani fyatu vile, yani bwana lazima bwana, yani washikaji wa kuchekeshaga wale bwana nani hivyo, unajua zile.
Cheesy.
Lakini nao tunaona mabadiliko hayo. Umeona, kwa mfano juzi nilikuwa nazungumza na Saidi akaniambia, akanitolea mfano Bambo. Akasema yani kafanya oh, lakini kaja kwa trend leo. Umeona zile pesa ndo anaiona sasa hivi.
Yeah.
Sijui lakini kwa sijui kumfuta maisha yake na nini. Ni kipi hasa ambacho unahisi zamani akifanyiki nao mmekiongeza kama mmeipa value comedy Tanzania?
Okay, kwanza niwapongeze walioanza enzi hizo. Bambo, Majuto, Mtanga, kuna Pembe. Maana kupitia wao sisi ndo tumeanza kwanza kucheka, afu ukicheka ndio unakuwa inspired kwamba kumbe hii inawezekana. Tuwape maua yao mengi sana. Sema tu mfumo ambao ulikuwepo zamani haukusupport labda mtu kupata hela nyingi sana, na kuna mambo yale ya copyrights, mambo ya haya mirabaha hii zamani haikuwepo sana.
Yeah.
Kwa hiyo mifumo haikuwajengea wao labda kupata hela nyingi sana hata sasa hivi, kwa sababu kuna watu mbele huku mtu movie yake ya mwisho alishuti 88 ila anakula hela hadi sasa hivi kutokana na nini? Mifumo. Mifumo.
So shida kimoja kwa kukomboa sana.
Yes, sana. Sasa hivi social media zimesaidia sisi kwanza kujulikana kwa haraka zaidi. Alafu mifumo ya monetization pia imesaidia sisi kupata hela mbili tatu, na pia tunapata matangazo pia kirahisi tofauti na zamani. Kwa hiyo kilichobadilika ni urahisi wa watu kufikiwa na comedians na kujifunza pia. Ukiwa na social media unajifunza comedians wa mbele wanafanyaje, Nigeria, Ghana, wapi. Kwa hiyo nawe unabadilika badilika.
Kuna hili nikuulize pia na nikuulize tena kwa swali hili kwa mara nyingine tena. Nilikuwa nimeuliza mtu mwingine pia na nikuulize. Bambo aliniambia kwamba wasanii wa sasa hivi ambao ndio new generation sasa hivi nyinyi mnakosa kitu inaitwa identity. Ananiambia hicho kitu. Zamani kwa mfano ukimsikia yule Bambo kuna ile namna anavyotamka maneno yake, ule utamkaji wake, rafuzi yake anavyoifanya vile na nini, kuna kina Masanja ile unakuja najua zile unamuona mtu fulani hivi, unajua zile nyinyi ni kweli hiyo kitu mnaikosa ama ni ndo namna yenu?
Ya, ni kweli baadhi wanakosa. Ni kweli, hiyo ni kweli, na sio wote. Sasa hivi pia kuna watu, sisi new generation wana identity. Kwa mfano mtu labda kuna identity ya maneno na looks. Mimi labda ukisema shenzi kabisa watu wanajua fulani. Bila D mbili huwezi kuelewa fulani. Zile nguo na shati fulani. Punch zangu kwenye stage. Mimi mfano mimi nishai kuandika jokes kwa watu fulani wakaenda kuperform. Alafu walivyoenda kuperform kuna watu wangu wa karibu wakaja, ile joke fulani kaandika mwenyewe ile kweli.
Kuuliza.
Unamwambia ile niligusa gusa kidogo. Kwa hiyo kuna identity. Style yangu mimi naandikaga hivi. Kuna style ya Eliud. Mamangu kafanya hivi, yani vitu fulani vya familia, yani wewe sasa hii ni Eliud ambayo mimi nikipiga sichekeshi. Identity zipo.
Zipo.
Ila kama kuna watu hawana wao, ila New generation tuna identity.
Ina maana kuna kawivu hapa kati ya zamani na wa sasa au ni nini?
Hamna wivu, hamna wivu, hamna wivu. Ni maono yake pia, na kuna wengine kweli hawana identity, ila mimi natetea sisi ambao tunazo.
Kinakuboa nini hasa kwa comedian ya sasa hivi? Wewe kama wewe.
Hamna kinachoniboa.
Una mambo maua tu.
Kwa sababu tupo kwenye age bado tunatafuta, tunajitafuta bado, tasnia ni changa.
Yeah.
Kwa kuna room ya kujifunza, kukosea na kujifunza zaidi. Kwa hamna kinachoniboa. Wafanye vyovyote wanavyotaka, tupo tunajifunza.
Diamond kufollow ni moja ya kitu ambacho ni mchongo sana. Maana unaona comedian wengi akifollow naona kama wengine mabango, wengine sijui nini na nini. Wewe hizo unacheza nazo vipi sasa? Au unaona ni sawa wanavyofanya vile?
Ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri sana kwa sababu Diamond ndo entertainer bora kuwahi kutokea nchi hii. Amefikisha taifa mbali sana. Kwa mtu anapokufollow pale lazima ikupe moyo ufanye pa. Mimi si walaumu. Na mimi akinifollow mimi nitapost tu fresh. Lazima wa appreciate bwana.
Tegemea na
Mondi ni taasisi.
Kwa hiyo na kuja associate nao ni fresh.
Yeah.
Tutegemea kuona wewe kwenye TV shows labda na nini hivi hapa Tanzania, kwa sababu nimekuwa nikiona ukiacha kwamba kuna hiyo nini Cheka Tu nini plus hiyo ipo. Kuna ile kwamba unakupa wewe na wewe kama TV show yako. Wengi nimekuwa nikiona wakifanya hivyo, wengi kama Masanja kageukia kule na baadhi ya wengine wamekuwa hivyo na nini. Wewe una hiyo?
Yeah, tegemeeni hivyo.
Tegemea.
Tunawaza tu namna nzuri ya kuja kiutofauti kama Bambo anavyosema hatuna identity. Sisi tunatafuta identity ya kuja na show yetu ya kitofauti. Yeah.
Alafu vijana anauliza sana, wewe vile kijana kaoa ama vipi?
Sijaoa. Sijaoa na mtoto.
Mtoto.
Yeah.
Wangapi?
Mmoja.
Sasa kwa nini mama yake tukamwacha?
Naomba nisizungumzie hayo maswala kwa sasa. Niseme tu nina mtoto.
Tumezungumza mengi. La mwisho ambalo nataka kuzungumza na Watanzania ambao wanakutazama na nini, una lipi la kushare nao?
Kwanza ni washukuru. Ni washukuru kwa kuendelea kutusupport, sio mimi tu. Comedians ni wengi mnatusupport. Mngeweza mkafocus nguvu zenu kwenye mziki, kucheza bao, vitu kama hivyo, lakini mkatuangalia sisi tunapeleka siku zenu mbele, tunapunguza machungu, lakini pia muendelee kutusupport. Tunawaahidi mengi makubwa. Sisi na mimi nawaahidi makubwa. Hayo mnayoona sasa hivi ni asilimia 0.000001 ya mimi na crew yangu tunaweza kufanya. Kwa hiyo tuna asilimia 99.999999999.
Tunaachaje watu wako bana? Watu wako usiwache hivi hivi. Watu wako tunaachaje?
Tunawaacha na show ya tarehe 31 Arusha, Cheka Tu. Wafuatilie hiyo show, watacheka sana.
Utacheka. Wazingatie utalii.
Wazingatie.
Bana, mimi hapa nazungumza bwana na Leonardo bwana, ni mmoja ya watu ambao kwa sasa hivi kama nilivyozungumza naye hapa ana deserve haya maua ambayo tulikuwa tunazungumza naye hapa. Amejaribu kuvielezea vingi na nini. So cha msingi kama kuna kitu umekigain hapo utakuwa umetisha ile kinoma noma. Jina langu kutoka Galaxy 26 Victor Madaha, Bianza kama mdogo mwanangu kabisa Mo Creator in Bongo Plus TV. I'm out.